Rais Donald Trump ailaumu China kwa uonevu wa kibiashara dhidi ya nchi yake. Trump ameyasema hayo akiwa katika siku ya pili ya mkutano na mwenzake wa China Xi Jinping mjini Beijing. Trump amesema China inaendeleza biashara pasipo kuzingatia usawa, ikilenga kujipendelea. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Marekani abaini kwamba hatua zimepigwa katika mazungumzo kuhusu uchumi na usalama. Trump ataelekea Vietnam kesho Ijumaa. Huko Hispania, spika wa bunge lililovunjwa la Catalonia afikishwa mahakamani katika kesi ya hivi karibuni dhidi ya viongozi wa jimbo hilo kwa mchango wao katika harakati za kujitenga. Kadhalika, mgomo na maandamano ya nchi nzima yashuhudiwa ya watu wanaounga mkono kujitenga jimbo hilo, huku wakifunga barabara na njia za treni. Viongozi wanane wa Catalonia huenda wakashtakiwa kwa uasi. Mahakama ya juu kabisa Ujerumani imetoa uamuzi unaoilazimisha nchi kutambua jinsia ya tatu. Uamuzi huu unamaanisha huenda Ujerumani ikawa nchi ya kwanza Ulaya kuwapa watu wasioeleweka jinsia zao uamuzi wa kujitambulisha kama watu wasiokuwa na jinsia ya kike wala ya kiume. Wabunge sasa wana muda wa hadi mwisho wa mwaka ujao kutunga sheria mpya kuhusu jinsia. Afrika Kusini yalia na tatizo la upungufu wa watu wa kujitolea kuchangia viungo vya mwili. Kuna watu 4,300 nchini humo wanaohitaji viungo vipya, na kwa mujibu wa taasisi ya kuchangisha viungo vya mwili nchini humo, ukosefu wa watu wa kuchangia viungo hivyo unatia mashaka. Mwaka jana pekee ni chini ya watu 400 waliofanyiwa upasuaji wa kuwekwa viungo vipya vya mwili. Na tuzo za muziki wa Kiafrika AFRIMA zinazofadhiliwa na Umoja wa Afrika kutolewa wikendi hii mjini Lagos nchini Nigeria. Mwanamuziki Davido kutoka Nigeria apigiwa upatu kutoa tuzo ya mwanamuziki bora Afrika. Mwanamuziki huyo pamoja na Wizkid, Diamond Platnumz wa Tanzania, Sarkodie wa Ghana na DJ Arafat wa Cote d'Ivoire ni wanamuziki waliotajwa kuongoza katika kusogeza muziki wa midundo ya Kiafrika.